Sasa usipate pesa kipindi hicho naimba, uje kupata pesa kwenye muziki wa Harmonize.
Afanyaje?
Asipate pesa kipindi hicho anaimba muziki na anakata viuno kama feni. Uje kutajirika kwa muziki wa Harmonize, wewe umekuwa mjinga nini? Yaani Harmonize ikawa taira.
Attitude.
Wewe unasema mwanamuziki. Unasema unaimba. Umeimba, umefuria, umerudi Mwanza unalima sato, Makonde kakurudisha. Unasema Makonde mimi namdai. Hela gani sasa?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, anamtukana Harmonize ili amfurahishe Diamond. Si ndio? Anapata nini?
Kwani H Baba anatukanaga yule?
Wewe kila siku unavyomoja anamtukana nani?
H Baba anatukana?
Yes, ndio media yake pendwa. Wewe unavyomuendea au anavyokupigia simu. Anakupigia simu akamzungumzia Diamond. Anakupigia simu akamzungumzia nani? Si Harmonize. Anajua bila Harmonize hawezi kupata viewers.
We.
Bila Harmonize hapati like.
H Baba bila Harmonize hawezi kufika popote.
Aishi kwanza hata mjini hapa. Mbona mzungumzie Diamond? Si amepoa? Amzungumzie Mwambino, Mwambino kapoa. Sasa Mwambino anampia gani?
Kwa hiyo H Baba anatembelea upepo wa Harmonize
kila siku. Na ndio maana anakuita wewe daily. Anakupigia simu njoo, akishiba tu magimbi njoo. Akishiba tu njoo. Sasa wewe unajifanya mimi msanii, unajifanya mimi sijui chawa, unajifanya mimi niko karibu na Diamond. Wewe upo karibu na Diamond hata siku moja ambayo tumekuona upo kwenye gate la Diamond. Hata siku moja umekaa na Diamond hivi mnapiga story. Tunakuona kwenye ma event kidogo, labda Diamond kama yupo na wewe ndio upo pale. Unajipiga piga picha kidogo nini fresh.
Nakumbuka H Baba ni miongoni mwa watu ambao walimshauri Harmonize vitu vingi sana kipindi H Baba yuko pale.
Alimshauri nini? Labda nikuulize wewe. Pale H Baba alikuwa anatumwa tu. Achukue mafuta.
Mafuta nini?
Ya generator?
Ya kupaka.
Mafuta ya generator. Anapewa gari anaenda supermarket, anaenda kusanya vyakula anaweka ndani. Anawasimamia pale vijana ndani mwa garden garden. Anatoa maji kwenye sumu anaweka mengine.
Kwa kazi yake pale.
Sasa ana kazi gani? Kwa mfano nikuulize wewe. Alikuwa na kazi gani labda? Alikuwa na ushawishi gani? Alikuwa na ajenda gani? Alikuwa na kamati gani ya kusema angemsogeza Harmonize mbele? Mwijaku unaweza, Mwijaku sawa. Mwijaku katumika sana pale. Mwijaku katumia nguvu kubwa mpaka Harmonize mnamuona yuko pale. Na ndio maana Mwijaku anakuambia mimi yule boss wangu na naenda muda wote, hataki astaki. Ana sahi, yuko sahihi kuongea hivyo. Haya, Mwijaku nani baba nani? H Baba.
Kwa hiyo H Baba hajamsaidia Harmonize chochote.
Amsaidie nini zaidi ya yeye kusaidiwa kuletwa mjini? Aishapotea.
Kwani kati ya H Baba na Harmonize nani kanufaika na mwenzake?
Nikuulize wewe, kwani H Baba alikuwa wapi? Si Mwanza? Wewe ulikuwa haya, okay, nikuulize wewe. Wewe kwenye media uko mwaka ngapi? Bila Harmonize ungemwona H Baba mjini hapo unamfuata fuata kule kwenda kwa moja.
H Baba ni mwanamuziki ambaye aliimba ngoma za zamani zile, poteza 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 mzee.
Sasa umeshasema zamani. Zamani akina H Baba wameshaimba nyimbo, akina Dudu Baya, akina Mr Nice wako wapi? Akina Feruzi wako wapi? Akina Dez Dunda, akina Dez Nunda.
Zinunda.
Wako wapi? Akina Pico. Imekaa vibaya. Unamjua wewe?
Hiyo imekaa vibaya. Anaitwa nani?
Kali P wako wapi? Hiyo long time ago. Muziki umesha bang kwa vijana. You know what I'm saying, my friend? Ina maana yeye alishapotea.
H Baba alishapotea.
Sasa wewe ulikuwa unamjua H Baba bila Harmonize? H Baba mimi nimeanza kumuona kwenye media baada ya kumuona kwenye Uno. Ah, huyu si H Baba huyu? Eh. Ndio H Baba akaanza kurudi mjini. Ndio mkaanza kumfuata. Waandishi wote mkapata content kutoka kwa H Baba. Naona mrudi bana. Bana, nimerudi kwa Makonde. Naona bana, akawa anaongea vitu kibao. Ninazo interview zake zote za zamani. Lakini sasa hivi wewe kupiga simu tu, njoo. Kama una jet yani chapu uko pale. Kumbuka Harmonize ndio amewasaidia. Kwa leteni yule mjini hapa, mnaenda kumuoji ujinga na nyinyi mnapata ujinga mnauza. Lakini bila Harmonize wewe usingemfuata H Baba Mwanza.
Lakini ukiangalia H Baba ndio alinogesha Uno. Mauno ya H Baba yalinoga sana mle ndani kwenye Uno.
Mimi sio H Baba, mimi sio Pimbi. H Baba anogeshaje Uno?
Kati ya Harmonize na H Baba nani ambaye anampigia simu mwenzake?
Wewe unajua, si unakaa na H Baba muda wote, muulize naye alimpigia simu mwenzake.
Tusiwachoshe mafans.
Inasemekana kwamba Harmonize anampigia simu H Baba kwamba Bigi tuyamalize kuhusu ile ngoma ya Attitude.
Labda wewe anakuambia mkikutana huko mnapodanganyana. Na mnaweza mpigia simu H Baba. Henza sana mnaweza mpigie simu Lokole. Wakati tuna siri zao kibao hapa. Tunaogopa kuzizungumzia mwezi. Hebu achana na watu bwana. Mwezi huu.
Lakini unatamani kumuona Harmonize na H Baba wanakaa pamoja tena kama mwanzoni?
Natamani wewe na H Baba mnapokaa pamoja kwa sababu mnaongea vitu ambavyo havipo. Ila hilo swali no.
Lakini Harmonize na H Baba ametoka mbali.
No. Hawajatoka mbali. H Baba ndo ametoka mbali na akafulia. Harmonize juzi juzi hapo na tajiri sasa hivi. Unaniambiaje Harmonize na H Baba wametoka mbali? Why? H Baba mtu mzima, faza. Ina H Baba Harmonize anamuita baba. Umeelewa sijui wametoka mbali kivipi? Mbona nishangaza hapo? Au
Kwa hiyo H Baba faza. Bigi.
mshauri zile ndevu aweke hata black basi.
Eh?
Achonge vizuri ile timba, aweke hata black. Au bigi mpya la salon. Eti H Baba na Harmonize wametoka mbali. Nani kakwambia? Hata Harmonize na Diamond hawajatoka mbali, wametoka juzi tu hapo. Kila mmoja akapita hivi.
H Baba anasema kwamba wakati yupo kwa Harmonize alikuwa amepauka. Nilipauka wakati nipo kwa Harmonize.
Sasa hivi wamepauka zaidi.
H Baba anasema kwamba sasa hivi kidogo kashaini kanenepa sasa hivi. Anasema kwamba sasa hivi nimenenepa baada ya kuwa karibu na Diamond Platnumz.
Interview zake sisi tunaziona kuanzia ngozi nuru tunaona.
Kwa hiyo H Baba hajabadilika chochote.
Anikuuliza wewe, anayekwambia alipokuwa kwa Makonda alikuwa amepauka. Sasa hivi yuko wapi? Anakuwa nepa.
Anasema sasa hivi ana nuru, ana shine H Baba baada ya kuondoka kwenu kule.
Yuko wapi? Yuko wapi sasa hivi? Ah, si kwetu kaondoka. Sasa hivi yuko wapi? Anakudanganya wewe. Nyongope na mimi. Anakudanganya yuko wapi?
H Baba, wewe huoni yuko wapi?
Wewe si ndio neka naye na wewe si ndio unamhoji. Wewe unaenda hadi kwake. Si ndio? Anakupigia simu. Wewe namba yake una, wewe namba yake unaishafuta long time. Anakupigia hadi simu.
H Baba.
Eh. Namba yake si anakupigiaga simu wewe ukafanya interview.
Sina namba ya H Baba.
Sio kweli. Naona namba za wajinga wajinga tu kwenye simu yako. Namba za watu wenye akili una.
Kwa hiyo H Baba tangu aondoke Konde Gang hajawahi kuja tena.
Hatutaki aje japo kama anasumbua.
H Baba anapiga simu anataka kurudi Konde Gang.
H Baba anaongea na Chopa daily. Chopa anamwambia boss kakasirika sana, hataki hata kukuona.
Kwa hiyo H Baba anapiga simu.
Jembe ana noma, Chopa ana noma. Issue ni Makonde. Unajua Makonde ana hiki.
Unadhani kwa nini Harmonize anazidi kumnyamazia H Baba? Kwa sababu H Baba anaongea sana kuhusu mgao wa pesa kwenye ile ngoma ya Attitude.
Sasa H Baba hajitambui. H Baba unajua kadata. Kwa hiyo H Baba ukimoja unamwona yuko sawa kweli. Mchunguze kwa jicho la tatu, mwambie bro na nini wewe bwana sikuelewi. Atakupa jibu.
H Baba, mbona yuko sawa?
Wewe unamwona yuko sawa. Si kwa sababu unamhoji.
Ni kweli kwamba H Baba anadai pesa kwenye ile ngoma ya Attitude?
Labda kama anadai PTV. Angekuwa anadai pesa amshakimbilia mahakamani, angetuletea mikataba yake. Yule angekuwa anamdai Harmonize. Angeenda hata polisi kumshtaki. Ana ushahidi huu hapa. Hela yangu hajanipa huyu jamaa. Yeah, na Harmonize ana mbambamba. Tumemalizana na watu ambao kidogo walikuwepo kwenye lebo, yeye ni nani? Angekuwa anadai angepewa haki yake.
Kwa hiyo Harmonize adaiwe na H Baba.
Kwanza tunamvunjia heshima Harmonize unaposema anadaiwa na H Baba. Sipendi tena urudie kauli. H Baba anawadai wajinga wajinga wenzake, wacheza kamari wenzake huko. Kama wanadaiana kuna mambo yao ya udalali wa vyumba, wamezimana kuna vyumba vya 50,000 100,000, I don't care.
Anasema kwamba nilikata viuno kweli kweli kwenye ngoma ya Attitude, nilikata viuno kweli kweli lakini sijapata pesa.
Sasa viuno si ndo kazi yake toka long time. Sasa usipate pesa kipindi hicho naimba, uje kupata pesa kwenye muziki wa Harmonize.
Nafanyaje?
Asipate pesa kipindi hicho anaimba muziki na anakata viuno kama feni. Uje kutajirika kwa muziki wa Harmonize, wewe umekuwa mjinga nini? Yaani Harmonize ikawa taira.
Attitude.
Wewe unasema mwanamuziki. Unasema unaimba. Umeimba, umefulia, umerudi Mwanza unalima sato, Makonde kakurudisha. Unasema Makonde mimi namdai. Hela gani sasa? Unamdai Makonde. Kama unaudai muziki wako atimiliki zako za zamani waliokunyonya, ile okay, hawafuate. Au sio bwana, ambao wameshindwa kumpeleka mbele, wamemwacha pale pale. Lakini sasa hivi, yani wewe ushindwe kupambana na maharamia waliokunyonya kipindi hicho. Harmonize haja kukunyonya wewe kweli?
Nyimbo moja atutide.
Attitude.
Atutide, sijui atutide, sijui atutude, sijui atutide. Unasema unadai. Unadai nini? H Baba.
Sijalipwa.
Hujalipwa nini? Umelipwa stake zako zote. Nani anayekubali kuingia kwenye, yani kuingia studio utoe ngoma bila kupewa hela? Harmonize kwanza hayo mambo hana. Yaani katika vitu ambavyo Harmonize huo vitu hana. Harmonize ana roho safi sana.
Anasema kwamba Awilo Longomba ndio alilipwa lakini H Baba hajalipwa.
Sasa yule Longomba si ndio mtu mkubwa? Longomba dunia mzima inamjua. Sio H Baba anakujua nani? H Baba Kenya anamjua nani?
Ati? H Baba hajulikani hapo Kenya?
Kenya anamjua nani H Baba?
Acha dharau bwana meneja.
Nikuuliza wewe.
H Baba hajulikani Kenya?
Sasa angeenda kupiga show, Mr. Nice mwenzake sana anapiga show huko Kenya. Aya okay, aya okay. Tufanye H Baba Kenya wamjui. Tanzania anamjua nani H Baba? Basi angeenda kupiga show hata mikoani anapata la kula. Sio analalamika lalamika mjini hapa. Nikamwambia Mondie, nipe Zuchu nende Mwanza. Nikaandaa show nipate la kula. Nipe Zuchu nende Mbeya, nikapiga show. Hivyo yani unajua haitakuwa atumie plan B. Yes, anasema ashaimba kitambo iko. Na kweli nyimbo anazo.
Poteza poteza.
Mpenzi wangu bubu, poteza poteza. Family la ile ngoma hata kaenda Morogoro nini ile. Lakini sasa akienda hata Morogoro hapati watu hawamuelewi. Alafu unasema Harmonize amenidhulumu. Wale kudhulumu wewe la zako wa kipindi hicho watafute. Wamekupiga KO, wamekuacha Mbangulu, ukarudi Mwanza. Makonde wakurudisha mjini hapo na wakutana na waandishi wa habari sasa hivi wanakuhoji kidogo, unaonekana kwenye media, watu wanakusoma kidogo, kenda club ulipi kiingilio unaingia free. Yote yako kwa sababu ya Makonde. Bado mshukuru, unamwongelea, bado unamtukana. Lakini inshallah shukrani mapunda mateke. Yeah, ndio maana nimekuambia unajua kila siku mtu anavyozeeka akili zake zinakuwa kama mtoto mdogo. Unafahamu swala hilo?
Sifahamu.
Hata wewe ukizeeka akili zako zinakuwa za kitoto.
Mimi yo.
Yeah, yani ukishakuwa mtu mzima akili zako zinarudi utotoni.
Mbona hujitolea mfano wewe?
Nani? Mimi bado kijana, wewe unaona jinsi ninavyo shine, ninavyo bang. Na rangi kama mtume, na enjoy na bang yani. Mimi bado kijana bana. Yeah, ndo kwanza ni miaka 28. Sasa hichi baba sana miaka 50 wewe. Mwijaku mwenyewe anamuita baba yule. Au anko.
Dingi.
Dingi. Naona kama mbeo dingi ndaka lime samaki. Tuachie social media wenyewe. Kwa sababu anaona anachokiongea hamna. Anashindwa kupata hata dili za pata 200 200. Akina Mwijaku kwanza anapata dili kila siku. Akina Chibaba kila nani, akina Baba Levo kila siku anapata madili. Akina Manara kila siku anapata madili ya hela. Yeye kila siku anamponda Harmonize na anakupa dili. Kumbe Harmonize huyo ndio atakuwa mpe dili nani? Chibaba na yeye. Na eka zangu za mikorosho kule kama 50, nenda kule kasimamia. Waandishi nitawatuma na gari kila siku watakuja kukoje kule shamba. Na eka zake za miwa Morogoro pale. Unakumbuka hivi, unajua Harmonize kama ana shamba la miwa Morogoro. Unakumbuka tupiga tape mwaka jana?
Harmonize ana shamba la miwa Morogoro.
Sasa wewe mwandishi gani wewe? Wewe ndio maana nakwambia wewe mwandishi unaenda kumhoja Chibaba, anamtukana Harmonize, wewe ndio unafurahi. Si ndio? Sasa tazama mwisho wa siku utakosa dili kwa Harmonize. Wewe kana wajinga wajinga wako na Pimbi hao mpaka wamekosa dili la kupiga piga manyanga yale, wanalalamika. Mimi nilipigwa simu bwana, nikakataa. Wewe unaweza kukataa, Harmonize kukupigia simu mpuzi wewe. Eh? Harmonize simu yake moja tu kama rais.
Hivi ngoja. Ngoja kwanza. H Baba na Mr Pimbi, nani mwenye akili timamu?
Pimbi ana akili.
H Baba na Mr Pimbi?
Pimbi ana akili. Kwanza Pimbi hata maisha yake yanaonekana kabisa Pimbi anaishi vizuri.
Wewe Pimbi ana akili kuliko H Baba.
Pimbi ana uwezo wa kula mara tatu. Pimbi anakaa na mastaa. Pimbi anakaa na Bongo Movie wanajielewa, akina JB, akina Ray, au sio bana? You know what I'm saying? Yeah, wewe Baba umeshamwona anakaa na Alikiba.
H Baba.
Umeshamwona amekaa na Alikiba.
H.
Mario umeshakaa naye. Wasanii wote wanajielewa mjini hapo, namuona huyu hamna kitu, kunguni tu. Wanampeleka hivi.
Bwana
Lakini Pimbi kapata dili juzi hapa, anapenda kuhangaika na madereva boda boda, anabandika bandika nini, namuona hivi. Ya, anajimix. Ya Chibaba anajimix. Ya Chibaba akijimix na watu wamemtukana. So namuona mamluki. Leo yuko huku, leo yuko huku. Pimbi anajielewa kidogo. Japo kama mfupi, maneno zake fupi. Lakini Pimbi anajielewa. Anajitambua.
Kuliko H Baba.
Na Chibaba akili zake kama ndoo. Unajua ndoo? Maji ya kijana mwagika. Hana pa kutokea, ndo kama nani? Ya Chibaba. Kwa hiyo Pimbi anajielewa. Pimbi anamkubali. Hata interview zake naangalia kwa sababu ana bargain maneno. Sawa? Anachukua huku, anachukua huku, anaweka hivi. Wewe ukimuuliza tu bwana mkubwa,
Harmonize hamna kitu. Harmonize namdai yule. Harmonize nakwambia amefuria. Harmonize ana hela.
Do.
Hana hela. Kila siku anaongeza marenji. Na anawaambia usipokuwa na range usinisalimie. Yeye aonesha hata ST yake.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.